Wakazi wa Eka Tano, Kerwa, Muguga na Rironi wana hofu ya magonjwa kutokana na moshi unaodaiwa kusababishwa na uchomaji wa mabaki ya viatu. Moto huo umeendelea kuwaka kwa zaidi ya siku 5 ukihatarisha afya ya wakazi na usalama wa watumiaji wa barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Mtu mmoja amekamatwa huku mmiliki wa shamba husika akiendelea kusakwa.
Kwa muda wa siku 6, wakazi wa Eka Tano eneo bunge la Kikuyu wamekuwa wakipumua hewa chafu inayotokana na kuchomwa kwa takataka eneo hili.
Watu wameathirika kiafya, inabidi watu waende hospitali, sana sana wale wako na issues with allergy. Secondly, wale wakazi wa hapo wale wanakodisha manyumba, na hii ni nyumba ambayo, ni area ambayo watu wengi wanategemea rent ile wanapata kutoka nyumba ndogo ndogo watu wanakodisha. Watu wanahama wale wa kukodisha because hawawezi kaa mahali kama hapa. Pia watoto wengi, kuna watoto hapa hawaendi shule kwa sababu wameathirika, lazima wakae nyumbani, wapelekwe hospitali kwa sababu afya yao imeathirika. Wale wanafanya biashara wengi wamefunga, at least wagojee hii moshi itoke ndio warudi. Wenye maduka, wenye hardware hapa, wengine wamefunga wakitarajia moshi ikitoka watarudi.
Hatia ya kwanza, hakuwa amepatiwa barua ama license yoyote na serikali. Ya pili ni kumwaga takataka ya viatu ambapo inadhuru ama iko na matatizo sana kwa neighbors. Lazima tumpeleke afuate sheria, tumpeleke kotini, lazima afuate sheria.
Sasa sisi kama wakaaji wa Eka Tano na wafanyabiashara hao wa bodaboda ambao unatuona hapa, tumeshindwa kufanya kazi, maanake ile moshi inaziba kwenye koo zetu. We are getting choked. Kuwe kunafanyika public participation ya kuuliza kama ile kiwanda inastahili kuwa pale, na kama inafaa kuwa pale, waste product ya hiyo kiwanda itakuwa ikienda wapi?
Moshi tu itolewe tu mara moja, tukiona tu imetoka tu mara moja, tusikie tunaanza ile hewa ya kawaida imeturudia, tunaweza kusikia mzuri.
Takataka alianza kuchoma tarehe 25 mwezi wa 6. Tukaenda pale na tukamwelezea anatudhuru, na yeye akasema atasimamisha hiyo maneno, lakini jana usiku wa manane ndio alichomwa tena.
Hata ikiwa hatua ya dharura imechukuliwa, swali ni je, walioathirika watafanyiwa nini? Abraham Gadesha, NTV Mashinani kutoka Kikuyu, kaunti ya Kiambu.